Kuongea na Roho Mtakatifu tunaelewaga. Mnakuwa tu mnaongea, yaani mnapokezana. Anaongea Roho Mtakatifu ndani yako na wewe unaongea. Roho Mtakatifu, kuna kosa nilifanya na sioni shida kusema nilifanya kosa. Kuna kosa nilifanya ambalo lilihitaji maamuzi, niliamua vibaya. Jehova Yesu asifiwe sana. Na baada ya kuamua vibaya, nikamuuliza Mungu, Roho Mtakatifu, kwa nini hukuniongoza? Kwa nini hukunipa mwongozo mzuri? Hukunieleza cha kufanya? Roho Mtakatifu akaniambia, huwezi kwenda umbali wowote ama umbali zaidi ya uwezo ulionao. Chochote unachofanya ni kulingana tu na uwezo ulionao. Naomba mnisikilize. Naomba tuangalie huku madhabahuni. Roho Mtakatifu akaniambia, chochote unachofanya hautaenda zaidi ya uwezo ulionao. Hautaweza kwenda zaidi ya uwezo. Mstari wetu wa kusimamia ni Mwanzo 1 mstari wa 28. Hautaweza kwenda zaidi ya uwezo ulionao. Kama katika maisha yako umeshindwa, maana yake ni kwamba akili yako haingeweza kukupeleka mbali ya kushindwa. Akili yako, uwezo wako ulionao unaishia hapo ulipoishia. Jehova Yesu asifiwe sana. Nikamuuliza Mungu, Roho Mtakatifu, ina maana mimi hapa ni dhaifu katika akili, yaani sina akili? Roho Mtakatifu akasema, yaani uwezo wako umeishia hapo. Kama unataka zaidi, ni lazima ukubali kwanza kwamba uwezo wako umeishia hapo, halafu ujiandae kufanyia kazi kuongeza uwezo wako. Jehova Yesu asifiwe. Jehova Yesu asifiwe sana.